I understand that they had a misunderstanding, and my sister was calling off the relationship, and the gentleman could not take it. He didn't take it very kindly. And so in the process of arguing, and they ended up, okay, the guy ended up harming her. They had gone for late lunch, and as they were talking about it, my sister decided, I mean, broke the news that she's no longer interested in the relationship, but the man could not take it. And therefore, he decided to do what he did, which is stab her on the back 3 times. They had an altercation, and while she was trying to get off from him, he stabbed her on the back 3 times. And while he was doing it the third time, the knife broke behind on her back. That is, the knife broke. So she had to be rushed to the hospital. She was screaming for help. When now help was coming, he ran away.
Why mpaka sasa hiyo jamaa yuko nje, yuko free, ana boost, anasema hakuna kitu tutamfanya, police station ni ya Changamwe, ni ya nyumbani. So kile kitu tunataka, kitu cha kwanza, hii kesi hatukuipeleka Changamwe. Kitu cha kwanza, kesi iregeshwe wapi? Chaani. Kesi iende, huyu jamaa aregeshwe ndani. Kitu cha kwanza ni threat kwa security ya yule msichana kwanza. Kwa maana yule msichana mpaka sasa yuko ametoa watoto wake nyumbani juu anaona mpaka huyu jamaa anaweza enda choma nyumba. Ushaona? So huu kuwa nje kwa yeye nje ni threat kwa yule victim. Kando na kuwa threat kwa victim, pia tunaona atatempa paka na mashahidi juu kama ashaanza kupigia paka wale majamaa wa bodaboda waliombeba, si ni kama wanataka kutuzidi, na sisi hatuwezi kubali atuzidi.
Hii kesi tumechukulia na nguvu, manake hii ni masuala ya grievous harm. Kisu bado kimebaki kwa yule mtoto wa kike, ako ICU, alafu mtu anaachiliwa mysteriously. Kwa nini polisi hawakumpeleka ku apply for miscellaneous application? Wamdetain, wacha koti iseme itamdetain siku ngapi? Mbona polisi hawajapatia familia P3? Tuwaona kuna mchezo mkubwa na hatutakubaliana na masuala haya. Tunataka IPOA authority iingilie kati. Vile vile tumesharipoti hii matter kwa Internal Affairs hapa regional. Tumeripoti hii kesi, wanasema wanachunguza. Hata wenyewe wameshangaa kabisa, wanasema mbona wanafanya mchezo na kazi? Kesi imeripotiwa Chaani na hivi imejipata Changamwe. Kesi hii iliendaje Changamwe? Kwa vile huyu jamaa ana influence Changamwe. Na si kesi ya kwanza. Tumesikia kulingana na family, tumeandika statement, amekuwa akimpiga yule mtoto wa kike Eliza kila mara kwa mara, na ikiripotiwa anaachiliwa pale Changamwe Police Station. Tunataka hii kesi itolewe Changamwe Police Station. Tunataka regional ichukue hii kesi ichunguze, na huyu mtu haraka iwezekanavyo atiwe mbaroni, aletwe kotini. Failure tu Muhuri na family, tutaenda kotini, tuta apply for private prosecution, na vile vile tutaanda maandamano makubwa dhidi ya polisi, na vile vile tutaenda tuifunge KCB, afai hata kuserve customer. Huyu ni muuaji, huyu ni mtu hatari sana kwa jamii, makao yake ni jela.